Zimbabwe niliyoona juzi, ndugu zangu, kwa miaka 5 ni shule kwa Watanzania unaopiga kelele. Hatutaweza ndugu zangu wa Tanzania tukasema tunataka kumaliza rushwa iliyokuwa imekithiri na ikawa ndio mfumo wa maisha Tanzania yetu, tukasema tuimalize kidhati na kwa moyo, bado tukaishi katika dhana ya kupokea fedha kwa njia ambayo hujaifanyia kazi. Hilo ni pingamizi kubwa, haiwezekani. Ni lazima tuishi machungu ya kuua rushwa. Ni lazima tuishi machungu ya kuweka uadilifu katika utendaji wetu. Tusipopenda kuishi machungu hayo, tutaishi ulimwengu dunia mbili, dunia ya rushwa na dunia ya kujenga uadilifu na uchumi wa Watanzania wenyewe. Tukubali ndugu zangu kujikatalia ili tuweze kufanya yale mazuri tuliyotaka kufanya. Tulienda vitani Uganda miaka 20 iliyopita, tukatangaziwa kutakuwa na njaa miezi 18 kwa sababu tumejinyima kwa sababu ya wenzetu. Sasa tunajinyima ili tuweze kumaliza rushwa, kujenga serikali ya uadilifu, kujenga uwajibikaji katika serikali yetu, na kizazi kinachokuja kesho kitupe heshima. Kuna uadilifu hapa, kuna haki hapa, kuna nafasi na fursa za kufanya kazi hapa. Vijana tuliowaona Zimbabwe nao wasimulia, ndio mameneja wa machimbo ya dhahabu kule, ndio mameneja wa missile tulizoziona kule, ndio mameneja wa viwanda vilivyokuwa vimefungwa kwa sababu baada ya kuondoka wale wamiliki. Kwa sasa vinaamka na vinaamshwa. Vijana wamejitolea kuamsha uchumi wao. Badala ya kusema mshahara wangu shilingi 5,000, dola 5,000, wanalipwa dola 900, wakijua kwamba tunajenga uchumi wetu kwa miaka 5.